Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ndo siku yenyewe, Harmonize akiwa nchini Australia tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuperform live kwenye moja kati ya maandalizi ambayo ameshafanyika pale, na tayari karibia kila moja ameshajiandaa kuhakikisha kwamba show inakuwa ni ya upande wake, yani anaibuka na kuwa man of the show. Kama ufahamu ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea nchini Australia ni kwamba kuna mashindano pamoja na show ambazo zinafanyika kule la The ONEAFRICA Music Performance. Ni moja kati ya mashow makubwa zaidi ambayo yamefanyika, na kwa mara ya mwisho kabisa ilifanyika nchini Uingereza ambapo Harmonize alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata fursa ya kwenda kuperform kule. Na nchini Tanzania alikuwa ni Harmonize pekee ambaye aliweza kutoka na hakuwa na msanii mwingine ambaye aliweza kufika, isipokuwa Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walialikwa na kwa bahati mbaya hakuweza kufika kutokana na sababu zake binafsi ambazo anasema zilisababishwa na masuala ya visa. Mpaka kufikia muda na wakati kama huu, tayari nchini Australia wasanii ambao wamefanikiwa kufika na ambao tayari wako confirmed ni WIZKID ambaye ameshafika kule, lakini pia Harmonize ameshafika. Wakati WIZKID anatokea nchini Nigeria na Harmonize anatokea nchini Tanzania. Harmonize amethibitisha hilo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, ambapo ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na WIZKID, na tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba show ambao wanaiendea inafanyika ile kisawasawa. Has_billion, mimi nitakuwa moja kati ya watu ambao nitahakikisha kwamba nakusogezea hii na kila ambalo litakuwa linaendelea kule nchini Australia, nitahakikisha haupitwi na jambo hilo. Naomba tuendelee kutune in hapa ndani ya HBTV ili uendelee kujipatia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.